Najua haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi. Nafikiri JKT Tanzania ni miongoni mwa timu nzuri na timu bora kabisa kwenye ligi. Ukichukulia kwamba wamekuwa hawana matokeo mazuri katika mechi mbili tatu za nyuma, lakini wamekuwa na performance nzuri sana. Wamekuwa na wachezaji ambao ni bora, wachezaji wazoefu ambao wanaijua ligi. Kwa hiyo ukiangalia kikosi chao namna hiyo, unaona kabisa haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunajua kutakuwa kuna ugumu, lakini pamoja na ugumu wao tumejipanga kuhakikisha tunachukua alama tatu katika mchezo wa kesho. Kama ngapi tumekuwa tunapata matokeo, lakini tumekuwa tuna concede baadhi ya goli. Sisi kama benchi la ufundi hatufurahishwi na mwenendo huo, na tumekuwa tukilifanyia sana kazi, na imani taratibu na kuanza mechi ya kesho tutajitahidi kuweza kurekebisha hilo na liweze lisitokee tena. Mpira umebadilika sana. Unajua muda wa siku za nyuma ilikuwa unaweza kucheza mechi wiki mpaka wiki, lakini sasa hivi imekuwa ni baada ya siku mbili. Kwa hiyo kama utategemea kutumia wachezaji wa 11, nafikiri unaweza ukafeli mbeleni. Kwa hiyo lazima ufanye rotation kutokana na ratiba ilivyo. Huwezi kucheza mechi kila baada ya siku mbili kwa kikosi kile kile. Hapana, wachezaji ni binadamu, ni mashine, kwa hiyo lazima ufanye rotation. Nafikiri inatulazimu kutokana na ratiba ilivyo, lazima tufanye rotation. Kama Simba huwezi kuwa na mchezo rahisi katika game yoyote. Timu yote unakutana nayo inakuja kutaka matokeo kwa sababu inacheza na timu kubwa. Sisi kama Simba tunajua sisi hatuna mechi rahisi. Yoyote atakavyokuja na basi na sisi tutakwenda ambavyo atakavyokuja.